Yes, karibu sana mwana michezo bana, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana, Kaizer Chiefs bado imeendelea kuwa wabishi tena zaidi ya wabishi sana, ambapo yenyewe imeendelea kutia mkazo ili iweze kumpata Feisal Salum Abdallah baada ya kuwapata sasa makocha wote wawili ambao walifundisha katika klabu ya Young Africans. Nazungumzia Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze ambaye sasa mabosi wa timu ya Kaizer Chiefs wamefanikiwa kuwasajili makocha hao wote. Sasa nguvu zao zote Kaizer Chiefs wamezihamishia kwa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Maestro Feisal Salum Abdallah, ambapo hili ni pendekezo la kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, kocha Nabi. Ikumbuke katika dirisha kubwa la usajili Feisal aliwindwa na Mamelodi Sundowns, lakini klabu ya Azam FC ikaweka ngumu, ambapo kwa sasa Kaizer Chiefs imeamua kupiga hodi kwa Azam FC. Feisal amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani na miezi kadhaa ya Azam FC, ambapo alisaini mkataba wa miaka mitatu hadi 2026 na mshahara unaosadikika ni kati ya milioni 14 hadi 16. Uongozi wa Azam unaendelea kumshawishi umuongezee mkataba mwingine, lakini mchezaji mwenyewe anahitaji iongeza mshahara wa milioni 70 kwa mwezi, kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu kwa Azam FC kukubali, huku ukitoa mwanya kwa Kaizer Chiefs kuendelea kunyatia. Na tayari viongozi wa Kaizer Chiefs wanafanya mazungumzo na viongozi wa Azam ili waweze kumpata Feisal Salum Abdallah Feitoto. Na kumbuka Feisal hataweza kusalia katika klabu ya Azam FC, atakwenda Kaizer Chiefs pale ambapo Nasreddine Nabi anamtaka pale. Kwa hiyo Kaizer Chiefs tayari wameshatia nguvu kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto.